Jina langu naitwa Zahra Alhamadi, ni naibu katibu wa Ngome ya Wanawake Zanzibar. Nitakwenda kuwapa kanzi zangu Zanzibar kuhusu umuhimu wa chakula na lishe, kwa sababu nilichojifunza hapa, chakula na lishe ndio ujengaji wa taifa. Bila chakula na lishe hatuwezi kuwa na taifa ambalo linaweza kujifikiria, linaweza kutenda, linaweza kubuni. Ndicho ambacho nimejifunza hapa. Kwa hivyo chakula na lishe ndiyo maisha, chakula na lishe ndiyo binadamu, chakula na lishe ndiyo taifa. Ni faida kubwa kwa sababu kama mama, kama mzazi, kama kiongozi, tunahitaji tujenge taifa la nguvu kazi, taifa la watu ambao wanajielewa, taifa la watu ambao ni wabunifu. Bila chakula na lishe hatuwezi kufikia hapo.
Mimi naitwa Chiku Wabwao, ni mwenyekiti wa Ngome ya Wanawake Taifa na pia ni mbunge mstaafu. Ni semina ya leo uongo mbaya. Wakati naanza kujifunza, mwezeshaji wangu alisema leo umekuja mwingine utaondoka mwingine. Nataka nikubali kwamba leo nimekuja mwingine na nimeondoka mwingine. Mafunzo niliyopata hapa pamoja na utu uzima wangu, nimegundua nilikuwa na makosa mengi sana ambayo inawezekana amenisababishia dosari fulani fulani katika familia yangu. Lakini kwa jinsi nilivyojifunza leo, ninaamini nitawasaidia wengi sana, na hasa kwa nafasi yangu ya wanasiasa. Kama tutapata fursa ya mikutano yetu ya hadhara, nitaitumia kikamilifu mafunzo haya kuhakikisha yanawafikia walengwa zaidi. Na hata katika kijamii, mimi kama nina vikundi, mimi ni mwenyekiti, nitaanzia hapo kwenye vikao vyetu, nitahakikisha naelimisha. Yaani hii elimu ni elimu muhimu sana, na tumeomba sana izidi kwenda chini, hasa vijijini. Maana ukiangalia masuala ya lishe haya mtapiamlo, wengi unawakuta huko vijijini ambako ndio kuna kila aina ya chakula. Lakini kwa sababu hawana elimu ya kutosha, vyakula vipo na bado wanakuwa na watoto waliodumaa, ambayo inatuletea hasara kubwa katika taifa letu. Kwa kweli itakuwa ni kitu kizuri sana kama serikali itaamua kutekeleza swala la lishe kwa vitendo, kuanzia kwenye silabasi za masomo shuleni, na pia ipange bajeti ya kuhakikisha kwamba hili swala la lishe linafanyiwa kazi kikamilifu kwa kuwawezesha hawa ambao wanatoa elimu hii ya lishe waweze kufika ndani vijijini, waweze kufundisha watu. Taifa letu linaangamia sasa hivi, tunakuwa na vijana ambao hawako sawa kwa kweli. Kuna mambo mengine wanafanya ajabu, tunashangaa kumbe ni sababu ya lishe. Wamekosa kupata matunzo mazuri kwa kuzingatia lishe, matokeo yake wamekuwa na mambo ya ajabu. Kwa hiyo naomba serikali itenge bajeti ya lishe na kuitekeleza. Maana bajeti nyingi watu tunapanga lakini haziji. Nataka swala la lishe litiliwe umuhimu wa pekee kulinusuru taifa letu kwa sasa, kwa vijana wetu kuangamia na kuwa na mambo ya ajabu ajabu na kudumaa kiakili na kuwa watoto ambao hawaelewi hata mafunzo shuleni. Swala la lishe lipewe kipaumbele kinachostahili kwa maneno, kwa vitendo na kwa gharama yake. Maana ili lishe hasa ifanye kazi, lazima tupate gharama ya kuwapa uwezo na fursa wale wataalamu wetu waipeleke elimu hii kwa hasa walengwa vijana. Vijana hasa ndio walengwa hii. Vijana wakipata elimu nzuri ya lishe watazaa kizazi chema zaidi, bora, ambapo hatutapata watu wa ajabu. Mimi sasa hivi ndio nimegundua leo, nimeona kwamba kuna wakati tunawalaumu viongozi. Lakini nimegundua pia inawezekana kabisa na hili swala la lishe limeathiri watu. Matokeo yake, maana nimeambiwa kwamba mtu akiwa na lishe nzuri anakuwa na maamuzi mazuri. Mtu akiwa na lishe nzuri anauelewa wa haraka na anafanya mambo yake kwa wakati mwafaka. Sasa inawezekana, sasa ukiangalia mambo mengi katika viongozi wetu mengine ukichuja sana utakuta yanatokana kwamba mambo hayafanywi kwa wakati, yanatokana na kuchelewa kufanya maamuzi, ambayo haya nimegundua lishe kama itatumika vizuri, watu watapata elimu sana ya lishe. Kizazi kinachoendelea kuanzia sasa kitakuwa ni kizazi bora chenye elimu ambacho kitafanya kila kitu kwa wakati wake. Alafu baada ya hapo, Mungu akijalia, kama tukienda kwenye uchaguzi, nitatumia sana hii elimu kwenye mikutano ya hadhara. Kwa sababu mimi pia ni mjumbe wa kamati kuu ya chama taifa. Bado nitapewa fursa ya kwenye kampeni ambapo nitapata fursa ya kuongea na watu wengi sana. Wakati wa uchaguzi tunapata watu wengi sana kuja kusikiza mikutano. Kila baada ya kusema mambo yangu muhimu ya kuomba kura na nini, nitahakikisha pia natoa angalau maneno mawili matatu yatahusiana na lishe, ili ninapoacha pale waendelee kuyajadili na kuyafanyia kazi.
Kwa majina naitwa Karen Victor, ni manager wa Agri Thamani Foundation.
Agri Thamani Foundation ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala ya lishe ambayo imeanzishwa hapa nchini Tanzania mwaka jana 2018 June, na tukaweza kufanya usajili na tukaweza pia kusajiliwa mwaka huu kwenye sheria mpya ya usajili wa taasisi. Mwaka huu tumeweza kusajiliwa. Kwa hiyo ni taasisi inayotambulika kisheria na iko hapa kwa ajili ya kuhakikisha inafanya masuala ya lishe na kuwajengea uwezo watu mbalimbali, hasa hasa viongozi ambao wana nafasi kubwa katika jamii, ili elimu ya lishe iweze kubebwa kwenye ajenda zao wanazokuwa wanaenda kwenye kazi zao za kila siku, kwenye ilani zao za vyama. Kwa mfano kama leo tupo na watu wa ACT wanawake, na wao tupo nao kwa sababu wao katika nafasi zao, kwanza wana nafasi mbili. Kwanza ni wanawake, mwanamke anakuwa na sauti kubwa sana kwenye jamii, lakini pia kwa upande mwingine wao ni viongozi, ni wanasiasa. Kwa wale wanaenda sehemu zaidi, wananchi wao wanawafikia zaidi kuliko hata sisi tukiamua kwenda kule, na wale wanaaminiwa zaidi kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo wakichukua ajenda ya lishe wakaweza wakaibeba, wakaiongelea vilivyo na wakaielewa vizuri, basi itamsaidia yule mwananchi ambaye tunahitaji afikishiwe hii taarifa aweze kuipata kwa uhalisia. Maana sio mtu anaweza kawa anahitaji kuongelea kitu, lakini kwa sababu hana uwezo nacho, hajajengewa uwezo, hakifahamu vizuri, basi anakuwa anashindwa kukiongelea. Lakini kwa sababu tumefanya semina na wameweza kuelewa kwa kile ambacho wameweza kukipata na kukielewa, basi wataweza kukipeleka kwenye jamii, na kama tunavyohitaji jamii kubadilika, itatusaidia pia jamii zetu kuweza kubadilika.
Naitwa Jafari Magesa, ni mtaalamu wa masuala ya lishe na afya ya jamii kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI Dodoma. Kwa kushirikiana na wenzetu wa taasisi ya isiyo ya kiserikali ya AgriThamani Foundation walikuja na wazo kwamba mara nyingi tumekuwa tukitoa elimu hii kwa jamii na viongozi mbalimbali, lakini kundi la wanasiasa na watu wa dini huwa tunaliacha kidogo. Lakini walivyokuja na hili wazo tukaongea, tukashauriana nao, tukaona ni jinsi gani tunaweza tukawafikia, ndio tukaanza sasa kufikia wanasiasa na viongozi mbalimbali wa kidini. Kwa hiyo tumeshafanya kwa baadhi ya viongozi wa vyama na wanasiasa mbalimbali, na leo tuko na hawa ACT. Lengo hasa ilikuwa ni kuhamasisha na kuwaelimisha zaidi masuala ya lishe, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba masuala ya lishe ni kula tu. Lakini hapa tulikuwa tunaonyesha ni jinsi gani elimu ya lishe inamuandaa mtoto akiwa bado akiwa tumboni na athari za udumavu na masuala ya lishe kwa jamii na taifa, hasa kwenye masuala ya kifedha na fedha nyingi zinazopotea kuhusiana na masuala ya lishe. Pia tumeweza kuwajengea uwezo huo na wameweza kuelewa ni namna gani serikali inapata hasara kubwa kwa kutozingatia masuala ya lishe. Tumeanza na viongozi wa vyama upande wa kina mama, na baadaye pia tutawajengea uwezo wa kina baba. Na japokuwa mabaraza mengi ya wanawake kwenye vyama ni ya wanawake, sio wanaume. Kwa hiyo elimu ya wanaume ipo na tunaendelea pia kuitoa, japokuwa wanaume wenyewe tunawafikia. Na elimu hii pia tunaitoa sio kwa hao wanawake tu wa kisiasa, tunatoa mpaka mabungeni, kwa wakuu wa mikoa na viongozi mbalimbali. Kwa hiyo tunawafikia watu karibia wote. Wanapoona tangazo lolote la lishe kwenye media, hasa TV, redio, wasizime redio, wasikilize. Wakisikiliza kuna chochote watakipata na wataweza kusaidia watoto wao, kwa sababu masuala ya lishe ndio yanayotujenga na kutufanya kuwa wabunifu zaidi na kufanya maamuzi sahihi na kuweza kupata watu au wataalamu mbalimbali ambao wataweza kutusaidia katika maisha yanayokuja kwa nchi yetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.